Ndivyo ilivyokuwa.
Aha, kwa hiyo ina maana wananichezea akili, si ndio?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sasa kauli ni moja. Walinzi, naomba mnisikize kwa umakini sana. Ninachokitaka sasa hivi muende nyumba hadi nyumba mkamsake Nia Sango na Mama Sango, niletee hapa mara moja. Ili zoezi nataka liwe la haraka.
Sawa mkuu.
Sasa hivi. Na Mungo. Ndio mkuu. MC.
Naam mkuu.
Fanya haraka mletee watu.
Sawa.
Nataka sasa hivi na wahitaji ya watu sasa hivi.
Chifu wangu, naweza kuondoka
Wapi?
kwenye himaya yangu. Aya we.
Shasahau kaona kwako.
Biria manyoni yaleta mchezo China. Aya we.
Wewe ni nani na umetoka wapi?
Mimi ni Oleme, natoka himaya ya Churu. Hata hivyo nakuomba mara moja. Yaani Mama Uledi, kilichotokea leo, Sango alikuwa anakufa kwa chifu. Alikuwa amekamatwa, amefungwa pale kwa chifu. Watu wanapita kule bondeni. Nikasikia wanakwenda kwa chifu, kuna mtu anahukumiwa. Na mimi nikasema hata naenda huko huko. Nafika pale namkuta Sango amefungwa kamba kwa nyuma. Wanahimaya wanaambiwa wampige mawe Sango. Nilitetemeka. Nikamuuliza chifu, hivi hukumu unayoitoa una uhakika ni sahihi? Unajua alichonijibu chifu? Wewe unanipangia mimi wewe kama nani? Nikamwambia hapana chifu. Nilikasirika, nilitetemeka. Nikamwambia chifu, hapana. Na iwapo himaya hii leo itamhukumu Sango kumpiga mawe, italaaniwa. Pale pale nikajisikia natetemeka, nikapiga kelele, ndio nikapotea na mwanangu. Tunakuja kutokea hapa kwako saa hizi.
Hicho ndio kilichofanyisha wewe utafutwe dada, umeonekana una nguvu za ajabu. Sasa msijali, mazali mmekuja kwangu, mpo sehemu salama. Hata hivyo kuna sehemu nitawapeleka kwenye pori la Mtingo. Twendeni nikawafiche.
Mama Uledi,
Dada.
una uhakika hapa mahala ni salama?
Nina uhakika dada, mahali ni salama.
Ndio.
Maana anayefanya tukio kwenye himaya hii ya Churu, basi huwa wote wanakuja kujificha katika pori hili, pori la Mtingo.
Ndio.
Kwa hiyo dada, hii ni sehemu salama. Wewe usiwe na wasiwasi, kuwa na huru tu. Na yeye mwanangu sana, kuwa na huru mwanangu.
Ndio mama.
Tulieni hapa hapa, kuna mtu atakuja kuwafuata. Sijui unanielewa mwanangu?
Sawa mama.
Sawa.
Unanisikia dada?
Sawa.
Haya dada.
Kuwa na amani mwanangu.
Mama, naachaje kuogopa? Hivi unamwamini kweli huyu mwana mama? Na una uhakika atatusaidia?
Namwamini sana zaidi ya sana. Ni rafiki yangu. Kwa hiyo kuwa na amani babangu. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Usiogope.
Mama,
Usiogope.
huyu ni nani?
Siogopi. Mimi ni msaada, nimekuja kuwafuata. Maana mimi ndo nimeagizwa kuja Kuwachukua.
Nia, chulu moya. Nia, nimekuja hapa sina maneno mengi ya kukwambia zaidi ya neno hili tu moja. Chifu na walinzi wake wapo katika msako kukutafuta wewe. Hivyo basi wakikushika umekwisha Nia. Sina mengi tu, ni hayo tu nimekuja kukwambia dada yangu. Mimi naondoka, kwa heri.
We nani?
Usiniogope, mimi ni msaada tosha kwako, nimekuja kukusaidia. Hivyo basi, naomba unipatie mkono ili tuondoke.
Baba,
Oh, mwanangu kipenzi.
nilikuwa nina ombi. Nilikuwa naomba nikawasake Mama Sango pamoja na Sango na binti Nia.
Sasa hapo mwanangu kipenzi, ulikuwa nataka mimi nikusaidie nini?
Unisaidie walinzi
Ah, hiyo manta off manta shaka. Eh? Unaona hawa walinzi wote wako chini yako mwanangu kipenzi. Mimi nife leo baba yako, wewe ndio utakuwa mlisi wa himaya hii, utakuwa chifu mkubwa sana mwanangu. Sawa? Kwa hiyo kazi ni kwako sasa.
na Mungu,
Ndio mkuu.
tafutie walinzi wenye nguvu na wana uwezo mkubwa. Naomba utekeleze sasa hivi.
Na Mungu.
Ndio mkuu.
Ah, tekeleza hilo.
Sawa mkuu.
Simama wewe kijana.
Wewe kama nani unasimamisha?
Mimi ni kama mtoto wa chifu wa himaya hii.
Unahitaji nini kutoka kwangu?
Na mambo ya binti haraka iwezekanavyo.
Siwezi kukupatia maana nimetoka naye mbali huyu binti.
Umejaribu kupinga masharti yangu. Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako.
Sitaki kujibizana na wewe na huwezi kunishinda kwa kitu chochote kile. Sina shida na wewe, bali nina shida na baba yako.
Ah.
Kamwambieni huyo chifu wenu akimhitaji huyu binti, mwambieni anitafute mimi.
Shoga yangu, yule si mlinzi wa himaya Chulu yule.
Shoga yangu, hii himaya inatutesa kweli. Yaani juzi tu imetokea kutokea jambo, leo ndo hilo linapita. Shoga yangu, hapa kilichobakia tuondoke.
Ila kweli.
Chifu, Mwanangu kakutana kitu kizito,
Mwanangu.
kakutana kijana asiyejulikana, kampiga kitu kizito, kaondoka chini.
Mwanangu, eh? Nyie mlikuwa wangapi sio?
Tulikuwepo wengi.
Hey! Pumbavu! Yaani kirahisi rahisi mwanangu mimi. Nyinyi mpo wengi, mnashindwaje kumtetea mtoto wangu? Eh? Mtoto wangu Sakod. Mwanangu. Mwanangu. Mwanangu niye mtoto wangu. Twende. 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 Wapi?
Chifu!
Sakod. Sakod. Mwanangu. Nakujua wewe ni mwanaume, wewe ni shujaa. Simama mwanangu. Ndio. Huyu mwanangu. Mwanangu. Pole sana baba. Pole mwanangu. Umeumia sana. Pole sana mwanangu. Naomba nipelekeni mwanangu akapumzike kwanza. Kimetokea nini kwa mwanangu?
Chifu, tumekutana na kijana ambaye sio himaya hii kabisa na akamshambulia mwanangu.
Aka? Uchungu wa mtoto anaujua mzazi. Mtoto wangu kuna kumgusa. Inauma, sikwambie mtu. Nifuate.
We binti, kwani uko unamhitaji wewe kijana kwa nguvu?
Lakini mi sikufikiria kama chifu atatoa adhabu ile. Mi nilijua nikienda kusema kwa chifu, chifu ataamuru tu anioe. Hata mwenyewe nilishtuka.
Ama kweli wanawake mna vitimbi kumzidi shetani. Hivyo basi chifu ameshagundua kuwa wewe ni muongo. Ukipatikana adhabu yako ni kifo. Njoo.
Nani kampa jongo meno, kampa kigae, watu dole tupu, Igwe una matingo bakamenye chifu alina maka. Namwomba huyo binti.
Siwezi kupatia huyo binti.
Aka? Nasema namwomba huyo binti. Leta ingine. Naona kama bado vitu vyake vidogo havina nguvu. Hebu jaribu nyingine. Imeingia ile. Sasa. Ile kombola mara mwisho nilimpiga mbu mpaka akasema malaria. Haya, imba
Apewe heshima.
Chifu!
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 Ee mizimu, nimekuja kwenu, naombeni mnipatie nguvu.
Sanji mpenzi wangu, nikwambie kitu.
Niambie.
Tambua nakupenda sana. Na hapa kijijini hakuna mwanamke mwingine yeyote ninayempenda zaidi yako. Unaelewa hiyo?
Sawa, unanipenda lakini mimi na wivu ukiwa unaongozana na wanawake wengine, mimi naumia.
Usijali kuhusu hilo. Mimi ni wako. Sitokusaliti kamwe. Unanielewa? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na mimi.
Na wivu kwa sababu nakupenda.
Ndio nakupenda, lakini mimi ni wako.
Na je, swala la kunioa utanioa lini? Mwaka ndo hivyo unaisha, hata sioni dalili yoyote.
Wewe una haraka sana. Hilo usijali.
Ah, na haraka kwa sababu nakupenda.
Ndio najua unanipenda, lakini sio na haraka kiasi hicho. Mimi nitakuoa. Siwezi kukutupa. Nitakuoa lazima kabisa. Kaa ukijua. Siwezi kukudanganya.
Kweli?
Unanielewa? Kabisa nitakuoa kabisa.
Lini sasa?
Nitakuoa tu yani mwezi huu unaokuja. Huu mwezi nitakuoa. Usijali kabisa. Usiwe na wasiwasi na mimi Sanji.
Kweli?
Kabisa Sanji. Alafu nikupe zawadi.
Zawadi?
Ndio.
Ah, nipe.
Tayari?
Eh.
Sasa fumba macho.
Nifumbe macho.
Fumba macho.
Ah. Asante jamani. Ndio maana nakupenda na sichoki kukupenda. Unajua nakupenda.
Kweli.
Mama! Kwa kijana, haujui masharti ya mai?
Hapana.
Umeamua kuvunja masharti ya mai?
Hapana.
Walinzi! Kamata mara moja tupeleke kwa chifu.
Hapana, hapana.
Kamata!
Amani imetoweka, amani, amani imetoweka, amani.